Bwana, huko Msimbazi kumekucha, wanaambiwa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Sport Club imeridhia kufutwa kazi kwa kocha mkuu wa klabu hiyo Didier Gomes da Rosa. Bwana, mambo sio mambo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, tunafahamu kwamba Jumapili kulikuwa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo uliwakutanisha wa Simba dhidi ya Galaxy FC ya Jwaneng Galaxy FC ya Botswana, ambapo Simba iliweza kutolewa kwenye hatua hiyo baada ya kuondolewa kwa magoli 3-1. Kumbuka Simba waliweza kuwafunga Galaxy nyumbani kwao mabao 2, hivyo Galaxy nao wakaja wakafunga 3-1. Kwa hiyo aggregate iliwatoa Simba kwa kuruhusu kufungwa mabao mengi kidogo na wapinzani wao. Sasa issue sio hiyo, ni kwamba tunaambiwa Gomes sasa mambo bye bye. Gomes afutwa kazi Simba Sport Club kisa pira biriani. Hebu tuangalie ni kwamba kupitia bodi ama kutoka kwenye bodi ya ukurugenzi ya klabu ya Simba Sport Club wamekaa chini na kuridhia kufutwa kazi kwa kocha mkuu wa klabu hiyo Didier Gomes da Rosa kutokana na kushindwa kuisaidia klabu hiyo kufuzu makundi ya klabu bingwa Africa CAF Champions League. Lakini kwa sasa kikosi hicho kitakuwa chini ya Hitimana Thierry kama kocha mkuu. Tunafahamu pia kocha Thierry Hitimana aliweza kuletwa pale kwa ajili ya kusimama kutokana kwamba kuonekana kuwa na leseni na vigezo vyote vya kuifundisha ama vya kuisimamia timu kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, na hivyo kocha Didier Gomes yeye alikuwa akisoma na kukaa kule jukwani. Hata tumetazama mchezo ule wa kule Botswana alionekana akiwa jukwani. Sasa unaambiwa klabu ya Simba kupitia kwa ukurugenzi ama bodi ya wakurugenzi imeamua kukaa chini na kutafakari na kuona sasa ni rasmi kocha huyo ambaye ni Mfaransa Didier Gomes da Rosa anapaswa kufungashiwa virago na kwenda kwao Ufaransa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia kulikuwa kuna tetesi kwamba Gomes, Matola na Hitimana watimuliwa Simba, lakini sasa taarifa ambazo zipo rasmi sasa ni kwamba Gomes kufutwa kazi na unaambiwa sababu ni kushindwa kuifanikisha Simba kufuzu katika michuano hiyo ya klabu bingwa CAF Champions League, naweza nikasema hivyo. Sasa mambo ndo hivyo yalivyo. Hii ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani. Endelea kukaa na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Kumbuka pia usisahau kusubscribe kama ndo mara ya kwanza kabisa, huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu na kumbagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ikiwa ni kujipatia habari mbalimbali za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, halikadhalika kunako kwenye viwanja vile vya kimataifa. Sina la ziada, asante na kwaheri.